Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil muhsinin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidis sajidin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil dhakirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil musallin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambaye kwamba hakulala hakupumzika, akahakikisha mimi na wewe tumetambulika, bali dunia imetujua na imetuweka sehemu yenye usalama. Yote haya ni juhudi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama na fikra zake na mbio zake. Basi hatuna budi kumtakia rahma, hatuna budi kumshukuru, kwa sababu kwa neno liliyotoka kwenye kinywa chake yeye Mtume anatuambia akisema, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, asiye washukuru watu anaowaona basi hata Mungu hatomshukuru, maana Mungu haonekaniwi. Basi ni alamati ambazo tunaziona tunahisi. Sasa hatuna budi kumshukuru yeye Mtume na kumtakia rahma. Ahbabi Rasulillah, kama sijakosea, leo ni Ijumaa, ni Ijumaa ya mwisho tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ijumaa inayokuja hatujui itakuwepo ndani ya mwezi mtukufu ama itakuwa nje, lakini kwa husni dhani zetu leo ndiyo Ijumaa ya mwisho, na Ijumaa hii ya mwisho ina mambo mengi, bali kuna wasia haswa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuambia umma kwamba jamii ama ummati Muhammad wafanye bidii sana wasiikose Ijumaa ya mwisho, kwani ina fadhila, ina kheri nyingi. Tena mtu awahi mapema kabisa, awahi mapema hali ya kuwa na utulivu, ili apate kuingia ndani ya msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi sisi ambao kwamba tumewahi muda tuliojaliwa kuwahi, Tumshukuruni Mwenyezi Mungu na vile vile tuwaombee Mungu ndugu zetu, Mungu awape taufiki wafike katika sehemu ambazo kwamba ni sehemu tukufu Mola na Mtume wanazipenda. Mazungumzo yetu ya leo tutayapeleka kama namna tutakavyoisikia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikisomwa. Aya yenyewe Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka ikufikie wewe yaqini. Hii ni Qur'ani tunaisoma, na temshi hili tunaona wazi kwamba Mwenyezi Mungu kamuhusisha haswa mtume, wa'bud, anamwamrisha rabbaka, Mola wako. Yani hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na mtume. Sasa je, anazungumza na mtume peke yake? Sisi hatumo? La, tumo ndani ya mazungumzo kama haya, mazungumzo matukufu, mazungumzo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na mtume wake. Sote yanatuenea kwa sababu mtume kaja kwetu na asingaliitwa mtume isipokuwa katumwa, katumwa atuletee, miongoni mwayo ni haya. Sasa khitabu hii imetuenea sote kwa ujumla, imetuenea sote. Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi sote kupitia kwa kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, akimwambia wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikujilie wewe ama ikufikie wewe yaqin. Mal yaqin ni nini yaqin? Au maana al-yaqin ni nini maana haswa ya yaqini? Al-yaqinu, yaqini ni kitu ambacho kwamba kinamtoa mtu sehemu moja kwenda nyingine, kinamtoa mtu sehemu moja kwenda nyingine, sawa sawa, ambayo ni umauti, al-maut. Mwenyezi Mungu hapa kifo kakiita kwa yaqini, kakiita yaqini kwa sababu ni kitu ambacho kwamba mwanadamu atakapofikiwa nacho sasa huwa anakuwa na yaqini kweli kweli. Sasa kumbe ndo hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia kwamba tumwabudu yeye, tusikome wala tusione ugoigoi, tumwabudu yeye, tusimame. Hapa Mwenyezi Mungu pia anatufunza kitu kinachoitwa al-istiqama. Mwenyezi Mungu anatufunza kitu kinachoitwa al-istiqama, msimamo, kama namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia katika maneno yake matukufu, amantu billahi thumma istaqim, mwamini Mwenyezi Mungu kisha fanya nini? Ulingane, yani utulizane, usiwe na mbabaiko, usiwe mguu mmoja nje mwingine ndani. La, ukishamwamini Mwenyezi Mungu wewe kuwa na istiqama, kuwa na utulivu. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye anatutaka tumwabudu kwa umakini na kwa kutulia.
Lakini kwa bahati mbaya Waislamu wa kileo, sijui ni kujisahau ama ni shughuli nyingi ama tatizo ni nini, tunafanya ibada kwa msimu. Kuna wale ambao kwamba yeye haswali isipokuwa Ijumaa mpaka Ijumaa. Kuna mwingine yeye haswali isipokuwa Ramadhani mpaka Ramadhani. Mwingine mpaka aone mtu wake wa karibu kafa ndio anaingia msikitini, yani sasa yamsafirisha hapo ndio pengine ataswali. Tumeisahau aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia tumwabudu yeye, yani hakuna siku ya kuachwa isipokuwa kwa dharura, tena dharura ya kisheria, sio dharura hivi hivi, dharura ya kisheria. Vinginevyo dumu kwenye ibada. Ama sha'nu shahrul mubarak, ama jambo zima la mwezi mtukufu wa Ramadhani, fa innahu, hakika huo mwezi mtukufu wa Ramadhani, kad ata wanqala ala hinin fujaat, huja na kuondoka. Huu mwezi wa Ramadhani. Natumai sote hapa tunafahamu tulipouona mwezi umetufikia, ikawa sasa ni harakati za mambo ya tarawih na mambo mengine, msikiti pia umefurahi kwa sababu jamii imeongezeka ndani ya msikiti. Watu walikuwa wengi zamani, kama ilikuwa mkiswali swafu moja na nusu au moja, zimeongezeka zinakuwepo 4, 5 na kuendelea. Lakini maajabu, kadiri Ramadhani inavyokwenda ndivyo kadiri watu wanavyofanya nini, wanapungua. Sasa khutba inatuambia kwamba kama sisi tunaswali kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu huja na kuondoka, na sisi tutaacha. Waislamu na wauliza swali, na sisi tuache ibada? Jawabu tusiache. Jawabu tusiache, kwa sababu ibada kwetu ni chakula, ibada kwetu ni usingizi. Kama vile wewe kila siku ya Mungu inakufikia, lazima kuna wakati utalala tu, lazima kuna wakati utalala. Na kwa bahati mbaya wataalamu wamepata vitu vya kumlaza mtu, hawakupata vitu vya kutomlaza mtu. Hakuna dawa ya kuzuia usingizi, bali kuna dawa ya usingizi, kumaanisha hicho kitu ni kikubwa mno. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumwabudu Mwenyezi Mungu bila ya kuangalia mwezi, bila ya kuangalia ni nini. Hapana, sisi tujitoleeni muhanga kufanya bidii katika mwezi huu mtukufu ni bora ni sana, kwa sababu ni mwezi ambao kwamba una kheri nyingi, lakini tusifanye ibada zetu za msimu. Hapo itakuwa tunakosea, na kesho tutakuwa na masuhulia, tutaulizwa. Unatarajia utajibu nini utakapoulizwa? Kwa hiyo ndugu zanguni, tuswalini, kisha tusibahatishe kwenye kuswali, tufanyeni juhudi za kuswali, tuswali vizuri, tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa ibada yoyote ile, bila ya kuangalia leo ni gani gani. Tudumu hapo, Mwenyezi Mungu atatujalia kheri. Falanuwalli ba'da inqala'i Ramadhana, basi je, mutageuka baada ya kuondoka hii ni Ramadhani? Hal nahnu nakfi anil ibadat, na ilhali sisi tunatakiwa tusimame kwenye ibada, tunatakiwa sisi tukae kwenye ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio lengo hasa aliyotuletea nalo duniani, hajatuwekea lengo lingine. Hili ndiyo lengo kuu. Yapo mengine ambayo kwamba tunatakiwa tuwajibike nayo, Yapo mengine ambayo kwamba tunatakiwa tushughulike nayo, na Mwenyezi Mungu hakutufunga pia, hakutuambia tukiingia msikitini basi tukae tu ni adhkari ibada. Hapana, Mwenyezi Mungu katupangia hichi kitu kwa muda maalum. Kuna wakati ukifika, nenda katekeleze la Mungu. Kuna wakati ukifika, katekeleze lile lako. Kuna basi namna hiyo, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Suratul Jumaa, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mtakapomaliza ibada ya swala, mtakapomaliza ibada zenu na nini, tawanyikaneni kwenye ardhi. Fantashiru, tawanyikaneni, mtawanyike, mfanye nini? Wabtaghu min fadlillah, mtafute riziki zenu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua tuna mahitaji tunayahitaji, kuna kula, riziki za kula tunahitaji, tunahitaji tuvae vizuri, tunahitaji tupumue vizuri, tunahitaji tuendeshe magari mazuri, tunahitaji tuishi kwenye nyumba nzuri, tunahitaji tuangalie televisheni nzuri. Lakini baada ya kutekeleza ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hasa ndugu zanguni, tukiwa katika masiku bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tufanyeni kwa wingi, kwa ubora uliokuwa mkubwa mzuri kabisa, ili tuenjoy maisha yetu baadaye. Leo jamii inalalamika sana, inalia mno, kila unayemuona analalamika. Ukikutana na baba analia, watoto alionao hawana adabu, watoto alionao ama hawamuheshimu, watoto alionao basi basi. Ukikutana na mama pia na yeye analalamika, ukikutana na mume analia, mke hanielewi, mke hanitambui. Ukikutana na mke analia, mume haelewiki. Sasa kama sisi sote tunalia kwa mfumo huu, sasa malalamishi yetu, kilio chetu tumwendee nani? Tumpelekee nani? Wakati ni ukae utizame, wapi mimi nimekosea, wapi mimi nimeacha, nimeharibu, ili nirekebishe. Na huyo ndo mwanadamu. Kuna muda unatekaniwa utulizane vizuri, ujiangalie, mimi hivi ninavyoishi naishi sawa? Hivi ninavyokaa mimi na Mungu wangu tupo sawa? Ukiwa na mfumo wa aina hiyo, lazima utapata njia, Mungu atakutolea taufiki. Ni kwa sababu tumeacha mfumo mzima, maisha kamili tuliohusiwa na Mungu na Mtume, tumeacha maadili. Ndio maana leo hii mambo yetu hayaeleweki, yamekuwa hovyo hovyo, harakati hazina baraka, umri hauna baraka, maneno hayana baraka, nyumba hazina kheri. Ni kwa sababu tumeacha ibada za Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, tumeacha ule mfumo halisi. Lakini zamani tukiishi kwa mfumo anaotaka Mungu na Mtume, wallahi tutaona manufaa yake. Lakini tukiishi kinyume na hivyo, na vile vile pia tutaona matatizo yake. Kwa hiyo tuishini katika hali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka mimi na wewe tuishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia Mtume kwamba muabudu Mola wako mpaka yakini ifikie, akaendelea bado anamwambia faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, wama Muhammadun illa rasulu, hakuwa bwana Mtume Muhammad isipokuwa ni mjumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kad khalat min qablihi rusul, hakika wamepita waliokuwepo kabla yake yeye. Sawa, afa in mata au kutila, na hao waliopita kunao ambao kwamba wamekufa kawaida na kunao ambao kwamba Wameuliwa katika hao mitume na manabii. Sawa, inqalabtum ala aqabikum, je, ikiwa hao mitume baadhi yao wamekufa na baadhi yao wameuliwa, nyinyi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad mutageuka nyuma muende? Hapa anazungumza na jamii nzima na wafuasi na waja wake ya kwamba huyo ni mtume, lakini mjue huyo mtume ipo siku ataondoka pia na yeye. Kama sijakosea, katika Suratu Zumar Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe utaondoka na wao watafanya nini? Wataondoka. Sasa je, kama mtume katangulia, waliobakia waregee nyuma, waache mfumo walioachiwa? La hasha, tusiache mfumo, tubaki pale pale kwenye aya ya Mwenyezi Mungu, waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, maisha ya Muislamu ni maisha yenye raha sana, kwa sababu tunaambiwa kwamba Muislamu akipata mtihani kwake raha, na akipata raha ndo raha zaidi. Kwa hiyo kwa namna yoyote maisha yake ya Muislamu ni mazuri, bali ukizama vizuri katika sayansi hii, ni ibada hizi ambazo kwamba tunadumu nazo, tunaishi nazo, kwetu ni dawa. Ibada ambayo kwamba wengi wanakimbia wakisikia mwadhini hayupo, wakiambiwa twendeni haji, anaingia akisikia kama kuna pilau, kama kunatolewa sijui nini, ndio anaungana na wenzie, lengo apate kile alichokikusudia. Lakini tujue kwamba ibada hizi kwetu pia ni manufaa ya kiafya, ni mazoezi. Ikiwa unasumbuliwa na mwili wako, tabu, uchovu, homa homa zisizoeleweka, mafua yasiyofahamika fahamika, dumu wakati maalumu ambao nitakupa, na huo wakati utakapodumu, lakini ni ibada kwako, kisha uone kwamba je, hayo maradhi yanayokufuata homa homa nini na nini, mafua mafua yatakusumbua. Jitahidi, jipangie uradi. Ikifika saa 9:30 swali raka zako mbili pale tukisha lete tasbih. Ule wakati kwenda mpaka saa 10, ule wakati kuna ubaridi ambacho hutoka, kile kibaridi ama kile kihewa ni dawa. Na mimi nitawapa nafasi mfanye upelelezi, mchunguze mtu ambaye kwamba yeye mara nyingi haikosi swala ya alfajiri, ama muulizeni mwadhini, kwa sababu mwadhini ndiye mtu anayewahi kushinda watu wote. Lazima aje saa 10 hapa, na kabla ya kufikia saa 10 huwa anaamka kabla ya saa 10, saa 9:30 mwadhini yuko macho. Huo muda, hebu muulizeni mwili wake huwa unakuwaje? Kwa hiyo hizi ni ibada Mwenyezi Mungu ametuwekea, lakini ni afya kwetu. Lakini leo sisi tunaona madhara sana kudumu na vitu hivi, kwa sababu tunaona idhlali. Nini amke saa 9 usiku, saa 10 nini? Wakati umetengenezewa, umewekewa mfumo maalumu mzuri wa afya yako, umewekewa mfumo mzuri wa afya yako ili uweze kutekeleza ibada, usikie raha. Lakini badala yake sisi tunaona karaha kulifanya hilo la Mwenyezi Mungu ambayo kwamba anatuhitaji. Ahbabi Rasulillah, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi maisha yetu kuyafanya mazuri zamani tukidumu ndani ya ibada zake, sisi tunapokuwepo kwenye dhiki ni jambo la kujitakia, kwa Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sharti kitu kilichokuwa hapa, Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wengi, ila katika hao wengi kunao ambao wamejitolea. Man ni ismul mausul, mtu yoyote miongoni mwa hao watu atakayemcha, kudumu na ibada, kusimama na adhkari kwa wingi, Mwenyezi Mungu atamjalia matokeo. Ukipata mtihani, Mungu atampa subra, atafungulia mlango wa subra kwake, atasubiri na atamruzuku kwa namna ambayo kwamba haielewi. Sharti uwe unadumu kumcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu sio kusema mimi naogopa moto wa Allah peke yake kisha ukakaa. Hapana. Ni kama yule mmoja anayewaambia wenzake astaghfirullah, anamtaka msamaha Mwenyezi Mungu biqaulin bila amal, kwa neno tu, yani nasema tu namtaka Mwenyezi Mungu msamaha, neno halina matendo, makosa. Tunahitaji maisha mazuri, lakini basi tuwajibikeni kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametutaka tuyafanye. Zamani tutakapokuwa hivi mambo yatakuwa mazuri. Natumai kwa mfano ulio hai zaidi, hawa ambao kwamba sasa hivi ni mababu tu, tunawaita mababu. Hebu kaa naye makini, muulize kwa umakini, babu, zile zama zenu nyinyi ambao mulikuwa ni watoto, yani mabarubaru, rika letu na kwenda nyuma, maisha yalikuweje hivyo huko, yalikuweje, yamekuwaje? Babu atakwambia kwamba zama zetu, mjukuu wangu, maisha hayakuwa na taabu, watu walikuwa wanaishi na raha, riziki zilikuwa zina baraka, watu walikuwa wanakaa alhamdulillah, huruma kwa wingi, na Mwenyezi Mungu akajalia baraka mpaka kwenye umri na riziki. Na hakuna kitu bora kwa mtu kama kupata riziki yenye baraka, kama kupata riziki yenye baraka. Utajuaje kwamba unapata riziki ina baraka, na utajuaje kwamba mimi naipata riziki haina baraka? Jitizame mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira. Kuna watu anafanya kazi, mwisho wa mwezi salari yake anapokea 200,000, 300,000, lakini cha maajabu mwezi mwingine hajaufikia tayari kashaingia kwenye mikopo, kakopa pale 10, kakopa pale 20, kakopa pale 5, kwa sababu hali sio mzuri, nisaidie kidogo hapa, mwezi ukimalizika nitakupatia. Na wewe unapata nini? Unapata 200,000 au 1.5 mwisho wa mwezi, mshahara wako, kazi unaofanya. Sasa hebu tujiulizeni, kwa pesa yetu hii ya Kenya, 200,000 pesa kidogo? Sio kidogo, ni pesa ambayo kwamba itakutoa sehemu ikupeleke sehemu nyingine. Lakini kwa nini mwezi mwingine haujaufikia tayari wewe ushaingia kwenye mikopo kibao? Haujajiuliza pesa hiyo yako au mshahara huo hauna baraka. Sasa kama hauna baraka, jiangalie ni kitu gani wewe haufanyi, haumekikosa katika maisha yako, riziki zako zikakosa nini? Baraka. Na kuna watu anafanya shughuli ndogo tu ya kawaida, anachokipata sio kikubwa hivyo, anapata ala sabili mithali pengine 10,000, 15,000, 20, ndio mshahara anaopata, na anaishi nyumba ya vyumba viwili, na mshahara wake unakwenda, anakuwa na akiba mpaka inakutana na mwezi mwingine, anaunganisha ama anafanya maendeleo yake kidogo kidogo. Ujue ukijiona uko kwenye mfumo wa aina hii, jua kipato chako, riziki zako zina baraka. Sasa ndugu zanguni, tudumuni na ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna Mwenyezi Mungu alivyotwambia tudumu na ibada zake mpaka siku ile tunakufa. Maisha yetu yatakuwa na baraka, riziki zetu zitakuwa na baraka, na hata kizazi tunachokizaa Kitakuwa na nini? Na baraka. Watoto wa kileo, ukweli wa Mungu, hawana hata adabu. Tusiwalaumu hao watoto kwa kuwa hawana adabu, kwa sababu hakuna mtoto anayejileta duniani ila kunaye aliyemleta. Hatua za kwanza zianze kwa mzazi. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa hatua siku zijazo, tutakuja tuelezane haswa al-usratu salim, kizazi kilichosalimika ni kipi? Tutakuja kuelewa, tuone wapi sisi tunateleza, tumekosea, mpaka watoto tunaowazaa wenyewe hawatupi adabu, hawatuheshimu, bali wengine wanatuombea Mungu haswa ili mtu afe mwingine apate, achukue yeye alichokitafuta yule mzee wa watu. Kwa hiyo ndugu zanguni, wasia wangu kwenu, tudumuni na ibada za Mola Subhanahu wa Ta'ala mpaka ile siku tunaondoka katika ulimwengu, tutaona, kwa sababu Mungu na mtume hawadanganyi kabisa kwenye mazungumzo yao, hawawahi kudanganya. Sisi ndio tunajidanganya, sisi ndio tunafanya nini? Tunajidanganya. Tudumu na ibada kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwambia Mtume, waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ndugu yangu, leo ondoka na hii ni aya, waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Iweke kwenye kichwa chako cha hifadhi, kila wakati ikumbuke, utajiona automatic unaingia kwenye mstari ulionyooka na unakuwepo kwenye usalama. Aya hii ikiwa unazunguka nayo katika maisha yako, utajiona yenyewe inakuvuta kwenye ibada, kwa sababu ni oda ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatutaka kesho kutwa twende kufurahi, tusiende kulalamika, tusiende kulia kama wengine, kwa sababu kuna watu duniani waliishi, lakini mwisho wa siku alivyoondoka kwa Mwenyezi Mungu ni hasara tupu. Lakini Muislamu hatakiwi basi dhalilika huku duniani, lakini udhalilike kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ubanike kwa ajili ya Mola na Mtume. Kwa Mwenyezi Mungu ukapate raha, kwa Mwenyezi Mungu ukapate utulivu, maisha yaliyokuwa na ubora, maisha yaliyokuwa mazuri. Ndugu zanguni, ni maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea katika akhira. Fa'alam ayuha nnasu, jueni na kutanabahi enyi watu, anna hadhihi dar, hakika hii ni nyumba ya dunia, hiya darul mamari, ni nyumba yenye kupita. Wa anna al-akhirata, na hakika ya akhira, hiya darul qarar, ni nyumba yenye kubakia. Nyumba ya dunia ni nyumba inapita. Tutajuaje kama hii nyumba inapita? Kwa sababu sisi tunaishi, dunia ipo, inapita vipi? Wanaopita ni sisi. Tumeambiwa nyumba inapita, lakini wanaopita ni sisi. Na hata hii ni dunia itakuja hakuna. Kaa makini, tafakari mwenyewe. Ulikuwa na babu yako, ulikuwa na nyanyako, ulikuwa na shangazi, ama wafikirie ile jamii, ukipata fahamu umewakuta sasa hivi wako wapi? Kunao, hakuna ambaye hajafiwa hapa, kila mmoja kaondokiwa. Ushajiuliza wanakwenda wapi? Ndio ujue kwamba hii ni nyumba, si nyumba ya milele, sio nyumba ya kukaa milele, bali Mwenyezi Mungu anatutaka kwenye maisha ya milele tukakae kwa amani, na yale ndio maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupangia, na yale ndio maisha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwekea. Lakini tukighurika na ulimwengu, ulimwengu ndugu zanguni haujawahi kumbakisha mtu, hata kama umekuwa na nafasi nzuri kiasi gani. Natumai sote tunafahamu bwana mmoja akiitwa Namrud bin Kanaan. Namrud kiukoo ni kile kile kizazi cha Nabii Allahi Nuh, kwa sababu yule mtoto wa Mtume Nuhu aliyemkatalia Kumfuata babake ni Kanaan. Kwa hiyo ni kile kile kizazi. Sasa hebu turudi kwenye vitabu tukamsome huyu Namrud. Ma huwa Namrud? Ni nani huyu Namrud? Ndugu zetu wanamwita Nimrodi. Mwenyezi Mungu alimkunjulia ulimwengu vizuri, yani hakubahatisha, alimpa vya kutosha. Amekuwa na utajiri. Inasemekana kwamba utajiri ambao amekuwa nao wa kifedha, pesa tu, achilia mbali vitu vingine, zile pesa, sehemu kunakokaa zile pesa, funguo zake zinabebwa na punda 40, yaani mapunda 40 wanabeba funguo. Funguo hizo zinafungua vyumba ambavyo ndani ya vyumba hivyo kunakuwa na pesa peke yake, ama kuna pesa. Punda 40. Wewe hapo ulipo una funguo ngapi ambazo unaweza kuzibeba? Pengine funguo moja inafungua hichi chumba. Sasa jalia huu msikiti wewe ni sehemu moja, ni funguo moja tu imejaa pesa. Kisha sasa tasawa, hao punda 40 wanabeba funguo ambazo zimebeba mali ya mtu. Fikirie hizo funguo ni nyingi kiasi gani. Sasa utarudi tena nyuma, hizo pesa hizo, wacha mchezo bwana. Ukapewa hiyo pesa, wewe utatukana watu mpaka ufe, kwa sababu kwanza utakuwa na kiburi, utakula mpaka ufe na kizazi, mpaka kizazi cha 200 na kuendelea, kwa sababu pesa nyingi. Lakini yupo wapi leo? Tupo naye Nimrod? Tupo naye? Hayupo. Na ufalme aliokuwepo nao hana. Mwenyezi Mungu alimdidimiza katika ardhi, yeye na mali zake zote, na hizo mali ndiyo silaha yake, zitageuka tena, zitakuwa tena ni zenye kumtatiza yeye. Sasa kama hali iko hivi, mimi na wewe ambao Mwenyezi Mungu ametuahidi kheri, mazuri, maisha tu ya muda, maisha ya muda, maisha ya miaka 60, 70, hapo tunaondoka. Lakini maisha hayo unatakaniwa uyatengeneze kwa ajili ya maisha yako ya muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zanguni, nawapa wasia wangu bado ule ule, tukae tuondokeni na hii ni aya ya Mwenyezi Mungu, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Nikimalizia na maneno ya Sayyidina Umar radhiallahu wa arda. Sayyidina Umar anasema, idha amsaita fala tantadhir almasaa wa idha asbahta fala tantadhir. Sawa ndugu zanguni, Sayyidina Umar anasema ukipambauzukiwa na asubuhi usingoje jioni, na ukifikiwa na jioni usingoje asubuhi. Fanya. Hawa ni watu ambao kwamba Sayyidina Umar ni katika maswahaba waliobashiriwa, wale mubashirina ashara waliobashiriwa pepo, maswahaba 10 waliobashiriwa pepo, yani wako duniani wanapumua, wameipata tiketi ya kwenda wapi? Peponi. Yani haya kifa anaenda wapi? Peponi. Ina maana kwa ule umri wake uliobakia, hata akateleza akafanya kosa, sio kosa. Na kunao maswahaba hasa waliteleza kufanya makosa, Mtume akamwambia yule mwacheni, haandikiwi dhambi. Lakini sikiliza maneno anaoyasema, maneno makubwa. Hawakujiamini bado wala hawakujituliza, jumla ya kwamba wamepata bishara ya kwenda peponi moja kwa moja akiondoka ulimwenguni, lakini bado hawakujiamini, bado wamekaa kwa Mwenyezi Mungu, wamefanya ibada za Mwenyezi Mungu na kujitoa muhanga kweli na hili na lile. Kaif ana wa antum, vipi mimi na nyinyi tusijitoe muhanga? Ndugu zanguni, tusibahatishe na haya maisha, tusidharau na haya maisha.
Wala tusifanye mchezo. Maisha yamehadaa wengi, hakuna mtu amefanikiwa mpaka mtu anaondoka. Tusighurike, tubakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwabuduni Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka ile siku pumzi zetu zinakatika, tumo kwenye ibada, na huku tukimwomba Mwenyezi Mungu atakabali ibada, na haswa siku hizi kadhaa zilizobakia chache, tukiwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tufanyeni ikiwezekana, yani wewe usiku usijipe shughuli, fanya ibada tu, yani jidhiki, pata nafasi fupi ya usingizi upunguze, lakini muda mwingi fanya ibada, kwa sababu pana siku muhimu sana, hiyo siku ukafanikiwa kuikuta, siku ambayo wanashuka malaika, tanazzalul malaika waruh, wanashuka malaika pamoja na nani? Ruhu hapa ni Jibrili. Kwani Jibrili sio malaika? Hapana, ni ukubwa wa hiyo siku ambao miongoni mwa wakubwa wanaoshuka kutokamana na watumishi na viumbe malaika, miongoni mwao ni Jibrili. Jibrili na anaongoza hili kundi. Hawashuki siku nyingine, ni ile siku ya inayopatikaniwa Lailatul Qadr. Jibrili anashuka, na bali mufasiruna wanasema hiyo siku huanzia mchana, ina alama zake, na magharibi ni siku nzima. Sasa jifunge masombo, kikaze, jinyime usingizi kipindi hichi ufanikiwe. Ni siku moja ukafanikiwa kuipata hii siku, wallahi ni kheri. Hakuna kitu utamwomba Mwenyezi Mungu ukose, na ukajaliwa basi kuipata hii siku. Haujui siku ulizozibakisha katika ulimwengu, pengine ni siku moja mbili ukaondoka ulimwenguni. Kwa Mwenyezi Mungu ni manufaa matupu mengi. Kwa hiyo ndugu zanguni, wasia wangu wa siku hii ya leo ni tumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka tukutwe na kifo, kama namna Mwenyezi Mungu alivyomwamrisha Mtume, na Mtume akatuambia tusifanye ibada kwa msimu, tusifanye ibada kwa wakati, tuswali juma hadi juma, tuswali Ramadhani ikiisha ndo basi, kana kwamba Mwenyezi Mungu yupo Ramadhani, Ramadhani ikiondoka Mungu naye hayupo. Hapana, Mungu yupo kila siku, Mungu yupo kila wakati, Mungu yupo kila jisaa. Ni sisi tujitoe muhanga, tuishi kwenye ibada. Mwenyezi Mungu atajalia ahwali zetu zenye usalama. Mpaka hapa mtakoma. Kama kuna lolote nimelizungumza limenitoka kiufidhuli, nimekosea ama nimetemka kilima kimakosa, naomba radhi, kwani bado sisi ni wanafunzi, tungali tunasoma, tungali tunasoma. Alkamalu lillah, Mwenyezi Mungu pekee ndiye kakamilika. Mwanadamu hana sifa hiyo. Sifa ya mwanadamu, kullu bin adam khata'un wa khairu khata'in, sifa ya mwanadamu yeye ni kuteleza tu basi. Kwa hiyo naomba samahani kwa haya yote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.